Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Viongozi wa UDA wanaendelea kukataliwa mpaka manyumbani mwao. Hapo jana William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza alikuwa kule Bonde la Ufa, kule Rift Valley, Baringo County, kwenye ziara zake za maendeleo, kuendelea kuzindua affordable housing na pia kwenye ziara zake za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo ya aibu ambayo yalianza kutokea mbele ya William Samoei Ruto. Ziara zake zilianza vizuri, lakini wakati William Samoei Ruto aliamua sasa kuingia ground ili asikize maoni ya wananchi, aendelee kuwapanga wananchi, kuna viongozi ambao walianza kukua heckled. Women Rep wa Baringo County, watazamaji wangu, hapo jana yeye alikumbana na kipindi kigumu sana, kwa sababu pindi tu alipopatiwa ile microphone azungumze na wananchi, nao wananchi walianza kumheckle, wanamwambia hapana, wanamwambia one term, wanamwambia ni uongo. Makelele yakazidi, inakuwa hata ile hotuba yake inakuwa ni vigumu kuizungumza. Ilifikia mahali mpaka akalazimika kukatiza ile hotuba yake ghafla, kwa sababu makelele yalikuwa yanazidi. Na kipindi hicho ukumbuke William Samoei Ruto na yeye amesimama hapo kando, anajionea vile ambavyo mambo yalivyo kwa ground. Mpaka kule Rift Valley wanasema ni one term. Pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, kuna baadhi ya hawa viongozi ambao hawatarudi tena kwenye uongozi wao, ni one term, na wananchi wamesema ya kwamba enough is enough. Hatutaki kuongozwa na viongozi waongo, viongozi wanafiki, viongozi ambao hawataki kututetea, hawataki kuleta maendeleo, alafu wakipatiwa nafasi ya kuzungumza wao ndio wa kwanza kuanza kuelezea mambo ya Singapore, kuanza kuelezea future ya nchi ya Kenya, ili hali maisha ya sasa hivi hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya. Hakuna vile ambavyo hawa viongozi wanaweza kuwa convince wananchi na mambo ya Singapore, ili hali yale mambo ya kawaida ambayo yanamuhusiana na mwananchi wa kawaida hayajaweza kuzingatiwa. Vijana hawana ajira, corruption imezidi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Unaona hawa viongozi hawataki kuwatetea wananchi pale ground, wao wanakimya, wananchi wanaendelea kunyanyasika, wanaendelea kudhulumiwa. Sasa hebu niambie watazamaji wangu, itakuwaje hawa viongozi wakuje kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027? Itakuwa ni vigumu, na hata William Samoei Ruto mwenyewe anajua kabisa mambo sasa hivi yanazidi kuwa one term mpaka kule manyumbani kwao. Unajua hakuna kitu kibaya watazamaji wangu kukataliwa mpaka na watu ambao wanakujua, watu wa nyumbani mwako kabisa. Waswahili, wazungu wanasema ya kwamba charity begins at home. Lakini kule Bonde la Ufa, watazamaji wangu, inaonekana wao hawaoni hiyo charity ya viongozi wao, hawaoni hayo maendeleo, hawaoni jambo lolote la kujivunia baada ya kuwachagua hawa viongozi pale mwaka wa 2022. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa, niwapeleke pale ground muweze kujionea vile hali ilikuwa hapo jana, vile ambavyo Women Rep wa Baringo County alikuwa heckled, akazomewa mbele ya William Samoei Ruto, akaimbiwa one term, akakataliwa kabisa kabisa na hatimaye kulazimika kukatiza ile hotuba yake. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Anaitwa Bwana Chemitei, na kabla ya seneta wetu, ngoja, niko pia na mama wetu wa county, Mama Chematia yuko hapa, mpigeni makofi.
Shida ya pombe sana na mihadarati, kwa sababu tukitaka kwenda Singapore lazima tufanye kazi ya kusaidia vijana wetu. Ingine, Your Excellency, ningependa kuongea maneno ya Loromoru pale Mukutani. Tulifanya bidii tukamaliza maneno ya bandits. Na tulipomaliza maneno ya bandits, tuko hapa kwa sababu tunataka Kenya iende mbele. Na Baringo sisi kwa sasa ndio viongozi. Tutasimama tukiongea maneno ya Mukutani Forest ambayo ni wananchi ndio wenyewe. Hiyo maneno mengine yote, Your Excellency, ongea na conservator.
Atupee nafasi shule iendelee, watoto waende. 2027 tutakutana my friend. Sawa.
Asante sana. Kenya, mimi nitakubali ibaki nyuma kwa sababu Mungu ametupatia nafasi ya kuunganisha taifa letu la Kenya kutoka kule Lake Victoria mpaka kule ziwa ama bara, Indian Ocean, kutoka kule Lake Turkana mpaka mahali Kenya inaishia kule Lake Magadi. Sisi wote ni timu moja, ni taifa moja, na hakuna mahali Kenya itawachwa nyuma. Ile mimi siwezi kukubali ni wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila, wale watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Mnawajua? Si mnajua wale wa jamaa? Mnawajua? Wale wakikuja hapa kwenu mtawasikia atasema, oh Kasongo, oh one term, oh must go. Hawa hawajui barabara inajengwa namna gani, hawana mpango ya affordable housing, hawana mpango ya market, hawana mpango ya hostel, hawana mpango ya barabara, hawana mpango yoyote. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu ya Mogotio, wewe ukipatiwa nafasi ya kuchagua, nyinyi watu wa huku Mogotio, nyinyi mnachagua mtu kwa sababu ako na sura mzuri ama kwa sababu anajua kufanya kazi? Nawauliza, mnachagua mtu kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa maneno ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa vitimbi ama kwa kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. So mi nawaambia hawa jamaa, wacheni vitimbi, wacheni sarakasi, wacheni fitina, tengenezeni sera, leteni maono yenu. Hawa Wakenya ni watu wako na akili.
Maji kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio mambo yalikuwa hapo jana kule Baringo County, na unaona kweli ni mambo ya aibu kutokea mbele ya William Samoei Ruto. Ingawaje William Samoei Ruto mwenyewe anajua mambo kama haya ni kawaida kwake. Unaona vijana wanajitokeza, wanamheko, wanamwimbia one term, wanamwimbia Ruto must go. Anaambiwa kwamba atakuwa one term president. Hayo ni mambo ya kawaida, lakini sio kuyapata haya mambo kutoka manyumbani mwake kule Rift Valley. Hayo ni mambo ambayo tunaweza kusema ya kwamba yamekolea kule Mlima Kenya, lakini sasa imefika mpaka manyumbani mwake, viongozi wanakuwa heckled. Na yani mahali imefikia sasa hivi ni kama katika kila msafara ambao William Samoei Ruto anaufanya ama ziara zake za kisiasa ambazo anazifanya hapa nchini Kenya, hakukosi kiongozi ambaye anakuwa heckled. Hata akienda kule Luo Nyanza, kuna baadhi ya viongozi ambao hawawezi wakazungumza mbele ya William Samoei Ruto, wanaogopa kumtia William Samoei Ruto aibu. Akienda kule Ukambani ni hivyo hivyo, anaogopa kuwekwa aibu. Akienda Mlima Kenya, huko ndio kubaya zaidi. Jijini Nairobi kuna kiongozi hawezi simama na kuambia wananchi kitu kwa sababu wanajulikana ni viongozi ambao hawana maendeleo, kazi yao ni kunyamaza, ili hali wananchi hawajivunii lolote kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya William Samoei Ruto kule Bonde la Ufa kule Baringo County hapo jana. Je, unaona kweli hapa kuna matumaini William Samoei Ruto atakuja kupata kura za watu wa Baringo, ama mwaka wa 2027 mambo yatakuwa ni tofauti, mambo yatakuwa ni one term? Na wewe kama ni mkazi wa kule Bonde la Ufa, huko ground iko vipi? Watu wanasema mambo ni two term ama ni one term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sana bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.